Ifikapo Alhamisi, watoto kati ya umri wa miaka 12 hadi 15 huko Marekani wataanza kupewa chanjo ya korona aina ya Pfizer BioNTech. Hatua hii iliafikiwa baada ya uhakiki wa usalama wa chanjo hiyo kutoka kwa usimamizi wa chakula na dawa FDA. Uhakiki huo ulitokana na kutokuwepo kwa virusi vya COVID-19 kati ya watoto 2260 waliopata chanjo hiyo kwa kusudi la uchunguzi.
I believe in science, and I think this is an important step to getting things closer to normal.
Rais Joe Biden wa Marekani katika ujumbe wake amepigia debe mpango huo na kuwataka wazazi wa ukubali. Wataalamu wameashiria kuwa nia kuu ni kuhakikisha masomo yanarejelewa pasi na hofu ya kuenea kwa maambukizi zaidi. Aidha, hili limechangiwa na kauli za hapo mbeleni kuwa watoto wanachangia pakubwa katika kueneza virusi vya COVID-19. Pfizer na Moderna tayari wanafanya uchunguzi iwapo watoto wa miezi 6 hadi miaka 11 wanahitimu kupokezwa chanjo. AstraZeneca kwa upande wake inafanya uchunguzi wa chanjo hiyo kati ya watoto wa miaka 6 hadi 17, sawa na kampuni ya Kimarekani Novavax wanaofanya uchunguzi wa utendakazi wa chanjo hiyo kati ya watoto wa miaka 12 hadi 17. Ben Kerera, K24, saa 1.